Karibuni, karibuni nyote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo tumekutana na ndugu zetu ambao msimamo wetu wa siasa ni mmoja na msimamo ni ule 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 ule, na hiki kidole kimoja chaeleza kwa nini msimamo ni ule ule. Nafurahi kumkaribisha Mheshimiwa His Excellency James Orengo kwa kuja hapa pamoja na kamati yake ya Linda Mwananchi, ndugu zetu wa Linda Mwananchi na sisi jamii ya Mijikenda pamoja na wapwani wengine wote, tuko katika msimamo mmoja wa kuhakikisha kuwa tuleta mabadiliko ya maendeleo yanayoeleweka ya kuboresha maisha ya Wakenya bila kuteta, bila kupiga maneno na ahadi ambazo hazieleweki na hazitimizwi. Ni furaha kubwa kwa Mheshimiwa Orengo ambaye ni mwenzangu kutoka zamani tulipokuwa mawaziri katika serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Najua ni kiongozi, ni mtu ambaye ana ujuzi mkubwa kweli kweli, ambaye amechangia maendeleo ya nchi yetu kwa upande wa siasa, kwa upande wa maendeleo, kuboresha maisha ya binadamu, wananchi wa Kenya. Sitaki kusema mengi, ni kusema tuna furaha sana kuwa Mheshimiwa James Orengo amekuja hapa kukutana na jamii ya Mijikenda na ndugu zetu wa pwani wengine, kukuza umoja wetu ili tutimize msimamo wetu ambao ni mmoja. Mheshimiwa, nakukaribisha uzungumze na wananchi wa hapa pwani na Kenya nzima. Tuko pamoja na wewe.
Asante.
Asante sana.
Asante sana spokesperson ya jamii ya Mijikenda na tena waziri ambao tulifanya kazi pamoja. Sisi tuna furaha tele pamoja na delegation yangu ya Linda Mwananchi. Kuna wenzetu wa Linda Mwananchi ambao hawakupata nafasi ya kuja na sisi, lakini tumeleta salamu zao. Waziri Mwakwere, tunakupigia asante sana kwa kutukaribisha hapa kwako, wewe kama spokesperson ya Mijikenda, na wewe ni kiongozi ya ambao anatambulika nchi nzima Kenya. Hata kule Nyanza kuna miradi ambao ulianza wakati ulikuwa waziri ukakamilisha. Lakini vile amesema, msimamo ni ule ule, msimamo ni ule ule. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Leo ilikuwa ni kwa kimombo courtesy call, lakini tunasema kwamba tutarudi tuongee na kamati kuu ambayo inaongozwa na Waziri Mwakwere, lakini tunakuja pamoja kwa sababu zile tabu ama matatizo ambayo zinakumba nchi yetu ya Kenya tunayatambua, haswa yale ambao zinakumba pwani. Na najua Mwakwere pia akija kule Nyanza, akienda Western, akienda Mlima, anajua matatizo ambayo inakumba sehemu zote za Kenya, kwa sababu alikuwa na bado yuko kama as a national leader. Na hapa pwani tunasema kwamba matatizo ni mengi, lakini matatizo ambayo inakumba watu wa pwani kwanza ni ajira. Kila mahali tunakwenda, hata kule Mombasa, ni aibu ya kwamba unaona sura ya investments, rasilimali ambazo zinakuja pwani, transport, tourism, ports, lakini ukiangalia vijana kutoka pwani hawapati ajira. Tunajua kwamba hapa pwani pia kuna swala nyeti, mambo ya ardhi, na nilisema wakati mwingine nilikuwa Narok, uzito kubwa sana Ya watu wa pwani ya kwamba they may become a minority in their own land. Unajua, ukinyang'anywa shamba, watu wakichukua ardhi kiholela, mwisho wake wenyeji watakuwa masquatters ama watakuwa watu ambapo tunaita minority ama wale ambao wamepoteza haki yao. Bwana Mwakwere pia tumeongea, akaweka uzito sana kwa mambo ya dawa ya kulevya hapa pwani. Na hizi dawa ya kulevya serikali inajua namna zinaingia nchi ya Kenya na haswa katika pwani. Najua wanajua na wanajua wale ambao wanafanya biashara hiyo. Na tunasema ya kwamba tukifanya kazi pamoja, kwa sababu Ruto ameshindwa, sisi ndio tutaweza kuona ya kwamba maisha yetu na sasa haswa ya vijana haiharibiwi na dawa za kulevya. Mimi ndugu yangu Mwakwere, mimi nasema ya kwamba Kenya sasa haitaki viongozi.
Ndugu yangu,
Kenya inataka wakombozi. Kiongozi anaweza kuwa mkombozi, lakini mkombozi lazima awe kiongozi. Tukikaa pamoja tutapata suluhu mwafaka, tuone ya kwamba wale ambao wana utaalamu wanachukua usukani katika Kenya. Kuwa rais, mimi husema kila mara, hata Amin amekuwa rais, hata Bokassa amekuwa rais. Kuna wengi ambao ukiwaona hata ukiwataja majina kwa kweli hawangekuwa marais. Sasa hata Kenya hatutaki tu mtu ambao tunabandika tie rais, na hata katika upinzani hatutaki kubadilisha Ruto na Ruto mwingine, lakini tutakaa pamoja na tutapata suluhu mwafaka na tuendelee mbele pamoja, lakini msimamo vile Mwakwere anasema ni ule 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 Yeah, asante sana, shukrani, asante sana.
ule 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 ule. Asante Excellency, asante sana. Haya, asanteni sana.
I'm so grateful. I'm so grateful. Nitakuja peke yangu. Eh?
Tena.
Eh? Eh?